Sukuma mlango, nikamsikia, nikaenda nikamfungulia mlango, akanisukuma na ule mlango, nikaanguka chini. Baada ya kuanguka chini nikanyanyuka tena, akanirusha teke tumboni, nikaanguka tena chini, alafu akarusha ngumi tena hapa na hapa, nikakosa balance ya kuongea hata ya kutembea, nikaharisha mlangoni. Hapo sasa kidogo nikalala pale saa nzima, nikaamka kidogo kidogo na magoti, nikaenda nikaamsha mama mmoja hapo, nikamwambia nenda uniitie watu waje. Akaniitia baba mmoja anaitwa Kitaunditi, akaja pale akanikuta niko hoi, siongei sasa. Akaenda akamuita yule mume, wakambembeleza eti aje anipeleke hospitalini, akagoma, akasema eti nitampiga tena. Kaza tena anataka tena anirushe tena teke tena tumboni. Wale watu wakamuona sasa tena sasa wakampiga, wakamshika. Kitongoji akasema eti bora mshike huyo mpeleke ndani. Kanileta sasa hapa hapa, nilikuja nilikuwa siongei wala nilikuwa sijui eti niko wapi. Ananiambiaga nitakuua wewe, nitakuua, sikutaki.
Na
Sasa hivi bado nasikia hapo vibaya kwenye tumbo. Maana walinipeleka X-ray wakaniambia nimebeba watoto wawili, lakini walijisikia vibaya tumboni. Hata sasa hivi wanasema eti watanipeleka operation kubwa.
Okay.
okay.
Tuliambiwa kuwa amelewa, lina ukweli gani hili?
Alikuwa amelewa lakini alikuwa hajalewa sana. Alikuwa anajua kitu ambacho anaifanya.